Nataka kwanza ujue kazi ya jini mahaba inachofanya kukufarakanisha na Mungu wako ni kwenye maeneo matatu. Jini mahaba kazi yake kubwa ni kuondoa mahusiano yako na Mungu. Haleluya. Na eneo la kwanza analolitumia jini mahaba ni kwenye mawasiliano. Kwenye mawasiliano. Kila mwanadamu amepewa neema ya kuwasiliana na Mungu wake katika ulimwengu wa roho, au kupitia hisia zako, au kupitia fahamu zako unaposikia neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kazi ya jini mahaba, kitu cha kwanza ni kushikilia mawasiliano yako na Mungu. Haleluya. Ndio maana ni kifungo cha ajabu, kwa sababu jini mahaba anahakikisha umekaukiwa, umeishiwa uwepo wa Mungu, kwa sababu anafunga mlango wa mawasiliano kati yako na Mungu. Anaufunga kwa kuondoa, kubadilisha hisia zako. Ndio maana Musa akaambiwa, vua viatu mahali hapa ukaribiapo ni patakatifu. Unapokaribia mahali popote penye uwepo wa Mungu, kuna hisia unasikia ndani yako. Unaweza kuhisi mwili unakutetemeka. Haleluya. Au ukasikia kama kuna vitu vinamiminika ndani yako. Haleluya. Kile ni kiashiria cha kwamba Mungu anataka kuongea na watu wake. Haleluya. Hao unapokaribia hali ya hatari yoyote, kuna hali mwili wako unahisi kuna kitu ambacho si cha kawaida. Huo ni mlango wa mawasiliano uliopo kati ya mwanadamu na Mungu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na jini mahaba anashikilia hisia za mwanadamu. Anageuza hisia zako, anageuza usikivu wako. Kuna vita anakuletea unavyoviwaza kila dakika, au unavyovifanya kila dakika. Hisia zako zinabadilika. Unaanza kuwaza vitu ambavyo viko kinyume na Mungu wako. Na kwa sababu unawaza vitu ambavyo viko kinyume na Mungu wako, vinafunga hisia zako za mawasiliano kati yako na Mungu. Unaanza kuhisi watu, unaanza kufikiri wanadamu, unaanza kufikiri vitu fulani. Ni vitu ambavyo adui jini mahaba amefunga ufahamu wa hisia zako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuwa kwenye mizaa ya kawaida. Ndio maana Biblia inasema usikae kwenye mizaa, kwa sababu mizaa ni sehemu ya mlango wa jini mahaba. Anafunga hisia za mwanadamu. Naongea na watu hapa. Haleluya. Sasa si kwamba unataka uwe hivyo, ila jini mahaba akishaingia na kugeuza pasipo yeye kujua. Unaona uko kawaida, lakini ni kifungo kimeshaingia ndani yako. Haleluya. Unaona unafanya vitu vya kawaida, lakini si vya kawaida kwako. Ni kwa sababu mfumo wa ndani wa kihisia umegeuzwa. Kuna kitu ambacho huwezi kufanya hata kwa sababu ya umri wako. Naongea na watu hapa. Ningetukana, lakini kwa sababu ya heshima yangu. Ile ni hisia. Unahisi heshima na kile unachotaka kufanya haviendani. Naongea na watu hapa. Sasa jini mahaba inafunga ule mlango wa hisia ya kuhisi wewe ni mtu fulani. Naongea na watu hapa. Na anakuletea ufanye vitu vya kawaida kinyume na uhalisia wako ulionao. Ndio maana wakuta unasema hata huyu amefanya hivi, hata huyu amefanya hivi. Maana kuna milango ya ufahamu ya kihisia imefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Nikifanya hivi watoto wangu wakisikia itakuwaje? Ni hisia za ndani zinazokuzuia kufanya mabaya. Haleluya. Ndio maana kuna vitu huwezi kufanya kwa sababu ya mke wako, kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya watoto wako. Maana kuna hisia zinazohisi akisikia itakuwaje. Jini mahaba anafunga hiyo milango ya ufahamu iliyobeba hisia za mwanadamu, zilizobeba utu wa mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwa mtu wa kawaida wa kufanya maamuzi ya ajabu, wa kufikiria vitu vya ajabu, wa kutamka vitu vya ajabu. Leo ninafungua mlango wako wa hisia tena katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Katika Jina la Yesu Mungu aliye hai.
Amen.
Jambo la pili, jini mahaba anaharibu imani halisi. Jini mahaba kazi yake ni kuharibu imani halisi. Haleluya. Ili uwasiliane na Mungu, ili ufanye cha Mungu, Mungu anahitaji imani. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Jini mahaba anachofunga ni moyo wa kuamini cha Mungu, ni moyo wa kupenda cha Mungu, ni moyo wa kuheshimu cha Mungu. Unaweza ukafanya yote, lakini unapofika kuamini cha Mungu, moyo unageuzwa. Naongea na watu hapa. Kwa nini jini mahaba anaweza kugeuza moyo wa kuamini? Sikiliza, penye mahusiano kuna imani, na jini mahaba anaingilia kwenye mlango wa mahusiano. Hauwezi kupenda mtu usiyemwamini. Hauwezi kuishi na mtu usiyemwamini. Ingawa umekutana naye siku moja, lakini kwa maneno yake umemwamini, uko tayari kuishi naye, uko tayari kuwa pamoja naye. Maana kuna mlango wa imani wa kuamini. Ingawa sijui ukoo wake, sijui ndugu zake, lakini kwa maneno haya nimeamini kuishi naye. Naongea na watu hapa. Haleluya. Kwa hiyo kwenye mlango wa mahusiano kuna imani, na Mungu anahitaji imani katika mlango wa mahusiano. Ili uwe na imani ya kweli, lazima uwe na mahusiano na Mungu wako, na kwenye mahusiano hayo yanajengwa na imani. Haleluya. Ndio maana anasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Kama umwamini Mungu huwezi kumpenda. Kama umwamini Mungu huwezi kuwa pamoja naye. Kama umwamini Mungu huwezi kumfurahia. Kama umwamini Mungu huwezi kumtumikia kwa furaha. Huwezi kutenda na kuyashika yaliyo yake kwa furaha. Na mtu mmoja aseme amen.